Ya watoto kwamba chezeni nao kwa miaka 7, kisha wafundisheni kwa miaka 7, kisha wapeni nasaha kwa miaka 7. Kwa hapa tunazipata saba ngapi? 3. Saba ya kwanza ya kucheza nao, saba ya pili ya kuwafundisha, na saba ya tatu ya kuwapa nasaha. Ukizitazama hizi saba tatu, unaipata ya kwanza inayoanza tokea mtoto anapozaliwa mpaka anapotimiza miaka 7, na ya pili inaanzia hapo kwenye miaka 8 mpaka miaka 14, na ya tatu itaanzia kwenye miaka 15 mpaka miaka 21. Hatua hizi ni hatua muhimu sana katika kumjenga mtoto kimwili, kiakili, kifikra na kimaadili vile vile. Kwa katika mada iliyopita tuliitazama saba ya kwanza, ambayo saba hii tumetakiwa tucheze na nani? Na watoto. Ina maana tunalea watoto lakini katika namna ya kucheza cheza nao. Na hii ndo walioichukua katika kutengeneza mtaala wa elimu. Mtoto wa chekechea anafundishwa kwa njia ya nini? Ya michezo na kuimbaimba. Lakini humo humo ndani ya michezo na kuimbaimba, ndani yake elimu inapatikana. Kwa kukumbusha tu, katika saba ya kwanza, kwa faida ya wale ambao hawakuwepo katika muhadhara uliopita, tuliangalia zile hatua muhimu za awali kabisa katika malezi ya mtoto tokea anapozaliwa. Hapo tulizungumzia swala la kumwadhinia mtoto mara baada ya kuzaliwa. Kisha tukazungumzia swala la kumfanyia mtoto tahnik. Kisha tukazungumzia swala la kumfanyia mtoto hakika anapofika katika siku ya 7 tokea kuzaliwa kwake. Kisha tukaelekeza juu ya swala la kunyolewa nywele mtoto katika siku yake ya 7. Kisha tulizungumzia kumpatia mtoto jina zuri. Kisha tulizungumzia swala la kumnyonyesha mtoto kwa muda wa miaka 2. Na mwisho tulizungumzia kulelewa mtoto kwa wema kwa kutekeleza yale yote ambayo tumeelekezwa na tumeamrishwa na Allah Subhana wa Ta'ala kupitia mafundisho ya Qur'an na sunna za mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kwa sasa tunaingia kwenye hatua ya pili, hatua ya kuwafundisha watoto wetu. Hatua hii inaanza pale mtoto anapofikia miaka 8 mpaka miaka 14. Hapo kuna miaka 7 ambayo hii tunaiita saba ya pili katika malezi ya mtoto. Kipindi hiki ni kipindi muhimu sana cha malezi. Kipindi hiki mtoto ndio anaanza kukua kuwa. Kipindi hiki ndio balehe inakofanya nini? Inakoanzia. Yale mabadiliko ya mtoto ya kimwili na ya kiakili kuelekea kwenye ujana huwa yanaanzia kwenye kipindi hiki. Kwa sababu balehe kwa mtoto huwa inaanzia kuanzia miaka 8. Ndo awali ya balehe inakoanzia. Inaenda mpaka kikomo chake kinaenda miaka 10 na ngapi? 15. Kwa hiyo hiki ni kipindi ambacho ni kipindi muhimu sana katika kumjenga na kumwelekeza mtoto kusimama kuwa kijana wa sawasawa. Kipindi hiki akili ya mtoto inapevuka. Kwa sababu akili ya mtoto inapevuka, panahitaji umakini mkubwa kwa mzazi katika kuiingizia hii akili ya mtoto vitu vyenye manufaa.
na kujitahidi katika kuto kuiingizia akili ya mtoto mambo ya kijinga na mambo ya kipuuzi. Kipindi hiki kimeitwa kipindi cha kumfundisha mtoto kwa sababu ndicho kipindi ambacho mtoto anaanza kusomeshwa katika namna ile ya serious. Mtoto wa chekechea anafundishwa ki mchezo mchezo, lakini mtoto anapoingia darasa la kwanza miaka 7, siku hizi wanawahi kidogo miaka 5, 6 wanaingia, lakini hapa ndo kwenye kilele kile cha kuianza vizuri shule ya nini? Shule ya msingi. Shule ya msingi maana yake ndiko mahala ambapo msingi wa kielimu wa mtoto unapotengenezwa. Ndio mahala ambapo mtoto anaanza kujengwa kimaarifa. Ndio maana ikaitwa shule ya nini? Ya msingi. Huku sekondari na chuo na kuendelea ni muendelezo wa kile ambacho tayari kimeshajengwa kwa mtoto katika shule ya nini? Shule ya msingi. Ndiko anaanza kufundishwa 1 jumlisha 1 ni 2. Baadaye inafanya nini? Inapanuliwa. Lakini kama msingi usipokuwa mzuri, huku mbele jengo nalo halitoweza kuwa nini? Halitokuwa zuri. Kwa hiyo hichi kipindi cha hapa kati kuanzia miaka 8 na kuendelea ni kipindi ambacho mzazi unatakiwa ujenge umuhimu mkubwa kabisa katika kumfundisha na kumwelekeza mtoto kukaa katika hali ya sawasawa. Ni kipindi ambacho mtoto anajifunza zaidi. Ni kipindi ambacho mtoto anapokea zaidi. Ni kipindi ambacho mtoto anafundishika kwa sababu tayari akili yake inayo uwezo wa kupokea maarifa na kuyaingiza katika utendaji. Sasa katika kipindi hiki kama wazazi, nini tunatakiwa kuwafundisha watoto wetu? La kwanza, watoto waanze kufundishwa na kusimamiwa katika kutekeleza ibada muhimu. Waanze kufundishwa na kusimamiwa katika kutekeleza ibada muhimu na za lazima. Hiki ndo kipindi watoto waanze kufundisha swala kwa ukamilifu wake. Swala hatua kwa hatua. Mtoto aanze kufundishwa ajue twahara ikoje, twahara inapatikana vipi, twahara iliyokamilika ni ipi. Unapozungumzia stara katika swala, maana yake hasa ni nini na mipaka ya hiyo stara ni ipi? Watoto wafundishwe zile nguzo zote muhimu za nini? Za swala, na wazijue na wasimamiwe kuhakikisha kwamba wanazitekeleza katika ukamilifu wake. Unashangaa leo mtoto anakuja shuleni kidato cha kwanza, ukimuuliza nguzo za swala ni zipi, hajui. Suna za swala ni zipi, hajui. Stara ya mwanamke inaanzia wapi inaishia wapi, hajui. Stara ya mwanaume inaanzia wapi inaishia wapi, hajui. Mtoto huyu wa kidato cha kwanza, maana yake hakujengewa msingi. Katika hiki kipindi anachotakiwa kujengewa msingi wa kiibada, hajafanya nini? Hajajengewa. Na hii kazi sio kazi ya mwalimu, ni kazi ya nani? Ni kazi ya mzazi. Na mzazi namba moja ni nani? Ni mama. Wewe ndio mlezi namba moja wa mtoto. Kwa hiyo mama mwenyewe, hata kama mtoto anakwenda madrasa, anaporudi nyumbani, unao wajibu wa kujua mtoto kafundishwa nini, na hicho alichofundishwa, je, amekielewa au la. Muweke mtoto, mwambie hebu swali tena, swali kwa nini? Kwa sauti. Asome kitu kimoja baada ya kingine kwa sauti, ndio utajua kwamba mtoto wangu anajua ama Hajui. Kwa kitu cha kwanza cha msingi ni kuweka mtoto kuijua swala vizuri. Jamani, swala ikisimama ni nyepesi ibada nyingine kusimama. As-salatu imadu din, swala ndio nguzo ya nini? Ya dini. Faman aqamaha faqad aqama din, ikisimamishwa dini imesimama. Faman tarakaha faqad hadama din, na mwenye kuiacha ameiharibu nini? Ameiharibu dini. Kwa hiyo lazima watoto wajue ukubwa na umuhimu wa ibada ya swala. Waambie tunaenda kaswali, hajui swala maana yake ni nini, hajui swala yenyewe inaswaliwa vipi. Ndo ataingia ndani dakika 2 ameshatoka, ameenda kuinama na kuinuka, kwa sababu hafahamu ibada yenyewe namna ya kuitekeleza vizuri hatua kwa hatua. Kwa jukumu letu la kwanza kabisa ni la kuwafundisha watoto ibada muhimu, na ibada ya kwanza muhimu kwa mtoto kuifahamu vizuri ni ibada ya swala. Lakini katika kitu kingine muhimu cha kuwafundisha wakati huo ni kuisoma na kuijua Qur'ani. Kuisoma na kuijua Qur'ani. Watoto wafundishwe Qur'ani, waisome Qur'ani vizuri, wajue hukumu za usomaji wa Qur'ani na waanze kuhifadhishwa. Ina maana mtoto kichwa chake bado hakijabeba mambo mengi, kiingizwe ndani yake maneno ya kitabu cha Allah Subhana wa Ta'ala. Kwa katika mambo muhimu, katika ibada muhimu za kuwafundisha watoto ni pamoja na kuisoma Qur'ani. Lakini wajengewe utamaduni wa kuisoma Qur'ani kila siku. Utamaduni wa kuisoma Qur'ani kila baada ya swala ya alfajiri, na utamaduni wa kuisoma Qur'ani kila baada ya swala ya magharibi, tokea wakiwa bado ni watoto wadogo. Mimi ikitokea nimelazimika kuchomoka asubuhi sana nikashindwa kusoma Qur'ani ya alfajiri, huwa ninajihisi nina deni, na nitatafuta tu muda nifanye nini? Niisome, kwa sababu huo ni utamaduni ambao tulijengewa na baba na mama yetu, kwamba kila siku baada ya swala ya alfajiri, kabla hamjaenda shule, lazima kwanza msome nini? Msome Qur'ani angalau ukurasa mmoja. Ni utamaduni muhimu mtoto kuwa nao, utamaduni wa kukipenda na kukitukuza kitabu cha Allah Subhana wa Ta'ala, na kusoma Qur'ani aya 10, hata dakika 5 hazifanye nini? Hazitimii. Lakini wewe ukishindwa kujiwekea huo utamaduni, utaona kama ni kitu kisichowezekana. Na anawahi shule mtoto, anawahi kazini mtoto. Lakini ukishajengewa huo utamaduni, sisi tulikuwa tukiamka tunaenda kuoga. Unaswali swala ya alfajiri ukiwa tayari ushaoga na umeshavaa uniform. Unakaa kwenye mswala unasoma Qur'ani. Baada ya kusoma Qur'ani unafanya adhkari za nini? Za asubuhi. Sote kwa pamoja, pamoja na wazazi. Alafu ndo kila mmoja anakwenda anakoenda. Anayekwenda shule anaenda shule, anayekwenda kazini anakwenda kazini. Kwa hiyo tuwafundishe na tuwajenge watoto utamaduni wa kukisoma na kukihifadhi kitabu cha Allah Subhana wa Ta'ala. Lakini katika kuwafundisha watoto hizi ibada, vile vile wafundishwe kufunga. Nilisema katika darasa lililopita, watoto wale wadogo wale wa kuanzia 0 mpaka miaka 7 waanze kufundishwa kufunga kwa kucheza cheza. Si ndio eh? Kwa kucheza cheza. Anafunga mpaka saa 4, anapewa chakula, anafanya nini? Anakula. Lakini wakishafikia watoto kuanzia miaka 9, 10, funga ichukuliwe serious. Kwa sababu watoto wetu leo wanabalehe mapema. Watoto wetu leo miaka 8 msichana kashavunja ungo. Mavyakula wanayokula, hali za hewa zenyewe zimeharibika, tunatumia sana ma junk foods.
Kwa unakuta watoto wanapevuka mapema. Leo hii unakuta mtoto wa darasa la 5 ameshakuwa binti tayari. Huyu tayari ni mukallaf kisheria. Funga kwake ni ibada ya nini? Ya lazima. Tayari ameshaanza kuandikiwa madhambi na kuandikiwa thawabu. Kwa hiyo wafundishwe kufunga kwa ukamilifu wake, kwa kuchunga adabu, nidhamu na mipaka ya ibada ya funga. Sio kucheza cheza tena kama ilivyokuwa katika kile kipindi cha awali, miaka 8 mpaka miaka 14. Wengi ya watoto wetu hapo wanakuwa wameshafanya nini? Wameshabalehe. Lakini kingine katika ibada maalumu, wafundishwe stara ya uhakika. Watoto wa kiume wajue namna gani ya kuchunga mipaka ya stara ya mtoto wa kiume, na watoto wa kike wachunge mipaka ya stara ya mtoto wa kike. Leo hii unamkuta mtoto wa kiume anavaa kichupi, maka mimi siiti kaptula, naita vichupi, vile viboksa vile vidogo vidogo, anatoka nacho mpaka nje. Hatujaiwekea mazingatio makubwa stara kwa watoto wa kiume, ndio anazoea hivyo kutembea uchi. Matokeo yake mpaka anakuja kuwa kijana mkubwa hana haya, haoni tabu kuonyesha mapaja yake, haoni tabu kukaa kifua wazi na kitovu kikawa nje. Kwa nini? Ni kwa sababu tokea akiwa bado ni mtoto mdogo hakufundishwa nidhamu ya stara ya mtoto wa kiume wa Kiislamu. Lakini watoto wa kike vile vile wafundishwe mipaka ya stara, ajue kwamba stara ya mwanamke inaanzia wapi, inaishia wapi, kwamba inafunika mwili mzima isipokuwa uso tu na viganja vya nini, vya mikono. Kwa hiyo mtoto awe ananyanyukia akiwa anaifahamu mipaka ya stara na anaizingatia. Lakini katika kuwafundisha watoto ibada, wafundishwe adabu mbalimbali. Wafundishwe adabu mbalimbali zilizoelekezwa na Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wafundishwe adabu za kula. Mtoto awe anajua namna gani ya kula katika mipaka ya nini? Ya Kiislamu. Kwamba natakiwa kama kijana wa Kiislamu, kama mtoto wa Kiislamu, natakiwa nikila nile kwa mkono gani? Wa kulia. Nile chakula kilichoko mbele yangu. Mkao wa kula ni mkao wa aina gani? Nisimwage mwage chakula nini? Chini. Sehemu ninayolia iwe safi ili chakula kikidondoka aweze kufanyaje? Aweze kukiokota na kukila. Afundishwe kwamba anatakiwa kula kwa kuanza kutaja jina la nani? La Mwenyezi Mungu. Na akimaliza kula afanyeje? Amshukuru Mwenyezi Mungu. Afundishwe kwamba anatakiwa kula kwa aanze kunawa mikono, na akimaliza kula mikono ailambe na afanye nini? Na anawe. Watoto waelekezwe adabu tokea bado wakiwa ni wadogo, ili baadaye anapokuwa awe anakula kwa kuchunga adabu za kula kwa mafundisho ya Uislamu. Lakini watoto wafundishwe adabu za kuingia na kutoka nyumbani. Adabu za kuingia na kutoka nyumbani. Ajue kwamba mguu gani unaingia nao ndani. Ajue kwamba mguu gani unatoka nao ndani. Ajue dua gani anatakiwa kuisoma anapotoka. Ajue dua gani anatakiwa kusoma anapoingia. Ajue kwamba unapoingia katika nyumba lazima upige nini? Upige hodi na usubiri mpaka uitikiwe na uambiwe kwamba ufanye nini? Uingie. Watoto wajue adabu za kuingia katika vyumba vya wakubwa na wafahamu zile nyakati za ambazo ni za aura, kwamba muda gani mtoto hutakiwi kuingia chumbani kwa baba na nani na mama. Watoto wafundishwe adabu ili wakue wakiwa na adabu kama zilivyoelekezwa katika Qur'ani pamoja na sunna za mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini watoto wafundishwe adabu za kulala na kuamka.
Afahamu kama Muislamu anatakiwa kulalaje, ubavu gani anatakiwa kuanza nao katika kulala. Anatakiwa ajue kwamba anatakiwa anapolala aelekee wapi? Aelekee kibla. Ajue kwamba anapolala anatakiwa asome nini? Dua ya kulala, na anapoamka anatakiwa asome dua ya kuamka. Watoto wafundishwe adabu za kuingia na kutoka wapi? Chooni. Ajue kwamba chooni anaingiaje na anatokaje. Dua gani asome anapoingia chooni? Anapokuwa ndani ya choo mambo gani anatakiwa kuyazingatia? Leo hii unamkuta mtoto wa Kiislamu yuko chooni lakini anaongea na mtu aliye nje ya nini? Ya choo. Yuko chooni anaimba. Wengine ndo too much. Yuko chooni anasoma Qur'ani. Yuko chooni anasoma maneno ya nani? Ya Mwenyezi Mungu. Kwa nini? Kwa sababu hajafundishwa adabu za kukidhi haja. Kwa mambo gani yanafaa kufanywa ndani ya choo na mambo gani hayafai kufanywa ndani ya choo, ambazo tunapaswa kukifundisha watoto wetu katika umri huu. Lakini watoto wafundishwe adabu za kusalimia. Adabu za kusalimia. Kwamba mkubwa anasalimiwa. Anasalimiwaje? Heshima kwa mkubwa iko vipi? Watoto wetu walio wengi wanazitupa tu salamu. Huyo anaenda zake. Salamu aleikum. Yule kashaondoka. Hawezi kusimama kwa utulivu akafanya nini? Akasalimia. Akauliza hali kwa yule mkubwa anayemsalimia. Wako juu juu kupita kiasi. Lakini yote haya ni sisi wenyewe hatujawajenga na kuwafundisha adabu za kusalimia. Lakini watoto wafundishwe adabu za njia. Anapotembea barabarani, adabu za njia ni zipi? Upande gani anatakiwa apite? Anapokuta kitu kibaya njiani, anatakiwa afanye nini? Au umekutana na mwiba, umejichoma, unasema na anayekuja naye afanye nini? Achomwe. Umekuta ganda la ndizi, unasema mimi nimeteleza, na anayekuja afanye nini? Ateleze. Au analitegesha kabisa ile, naye anayekuja afanyeje? Ateleze. Maanake nini? Huyu hajafunzwa adabu za njia. Kwa tunapaswa katika umri huu tuwafundishe watoto wetu mambo muhimu na ya msingi ya kiibada na kiadabu wanaotakiwa wayajue. Hilo lilikuwa ni jambo la kwanza. Jambo la pili, pamoja na kuwafundisha wasimamiwe na kuhimizwa katika swala kuanzia miaka 7. Kule tumefanya nini? Tumewafundisha. Hapa tuwasimamie na kuwahimiza katika kutekeleza ibada ya swala kuanzia miaka 7. Na wakifika miaka 10 walazimishwe na kuadhibiwa wasipoitekeleza. Miaka 7 wanalazimishwa. Wakifika miaka 10 wanafanya nini? Wanalazimishwa na kuadhibiwa pindi wasipofanyaje? Wasipotekeleza. Na hii inatokana na maneno ya mtukufu wa daraja Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Imepokewa na Abdullah bin Amr bin al-As radhiallahu anhu kuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, waamrisheni watoto wenu waswali wakiwa na miaka 7, na wapigeni wasiposwali na wao wana miaka 10, na watenganisheni katika malazi. Hadithi imepokewa na Abu Daud na Al-Hakim. Walazimisheni watoto wenu kuswali wakiwa na miaka mingapi? 7. Na waadhibiwe wasiposwali wakiwa na miaka mingapi? 10. Ina maana mtoto akifikisha miaka 10 kuswali sio hiari. Kuswali ni nini? Ni lazima. Ndio maana akatakiwa asiposwali afanye nini? Aadhibiwe, apigwe.
Atiwe fimbo ili ajue kwamba hii swala ni kitu muhimu. Lakini tuulizane sisi kina mama, watoto wetu wa miaka 10 majumbani wanaswali? Na kama hawaswali tunawafanya nini? Je, tunawaadhibu wasiposwali? Au tunawaadhibu wakivunja vikombe? Au tunawaadhibu wakimwaga vitu vyetu vya thamani? Lakini jambo la Mwenyezi Mungu hatuliwekei nini? Hatuliwekei umuhimu. Mambo ya kwetu sisi wenyewe ndo tunayoyawekea nini? Tunayoyawekea umuhimu. Jambo la tatu, watoto wakifikia miaka 10 watenganishwe katika malazi. Watenganishwe katika nini? Katika malazi. Ina maana wasilazwe pamoja au wasilale pamoja. Watoto wa jinsia mbili tofauti, wa kike na wa kiume, wasilale kitanda kimoja na wala wasilale chumba kimoja. Ukilitazama hili jambo kwa mtazamo wa kawaida, unaweza ukasema si ndugu, si ndio eh? Sasa ndugu inakuwaje mpaka ndugu wasilale pamoja? Tumeshuhudia matukio mengi ya ndugu kwa ndugu kuingia kwenye mahusiano. Au nasema uongo jamani? Imeshawahi kutokea kisa kilitembea sana katika mtandao ya kijamii cha kaka kuwapa ujauzito dada zake wawili. Kaka akawapa ujauzito dada zake wawili, wote wa sekondari. Yeye mwenyewe anasoma sekondari, dada zake wote wawili wanasoma sekondari. Mmoja form 2, mwingine form 3. Kaka yuko form 5. Kwa hiyo dini inapoelekeza jambo alafu tukalichukulia kiwepesi, tukaziangalia akili zetu, lazima aje yatokee nini? Yatokee madhara. Kwa hiyo watoto wa kike na wa kiume wasilazwe chumba kimoja, watenganishwe, kila mmoja awe na nini? Awe na chumba chake cha kulala, kwa sababu katika kulala pamoja inaweza ikapelekea wakajikuta wamefanya mambo ambayo hawakutarajia kufanya nini? Kuyafanya. Lakini watoto wa kike kwa wa kike wa umri huo wasilale kitanda kimoja. Hapa ndo tunapoona umuhimu wa kuwa na zile double decker au triple decker. Unatengeneza kitanda chako kina sehemu tatu au kina sehemu mbili. Mmoja analala chini, mwingine analala katikati, mwingine analala juu. Kila mmoja alale peke yake. Leo hii katika jamii kusikia watoto wa kike wanasagana imekuwa ni kitu cha nini? Cha kawaida. Leo hii kukuta mabinti wana mahusiano imekuwa ni kitu cha nini? Cha kawaida. Kwa tuwalinde watoto wetu na haya kwa kuanza kuwatenganisha katika malazi tokea wakiwa na miaka 10. Lakini watoto wa kiume kwa wa kiume vile vile wasilale kitanda kimoja. Ndipo inapoleta mambo ya nini? Mambo ya liwati, mambo ya kuingiliana watoto wa kiume kwa wa kiume. Chanzo kinaanzia hapa. Uislamu uliyaona haya mambo tokea mapema, ukayawekea mapema njia ya kujilinda na kujizuia nayo. Sasa sisi tukijifanya wajuaji, tukazitazama akili zetu, ndio madhara yanakuja kufanyaje? Kutokea. Lakini jambo kubwa zaidi, tusiwalaze watoto na watu wazima. Tusiwalaze watoto na watu wazima. Analala na mjomba wake, analala na baba yake mdogo, analala sijui na kaka yake, mtoto sijui wa shangazi, sijui mtoto wa mjomba, sijui mtoto wa nani. Mtoto mdogo analazwa na mtu mzima. Mtu mzima mwenyewe ahlaki zake na tabia zake huzijui.
Watoto wengi wameingia kwenye mahusiano ya kimapenzi na ndugu ndani ya familia. Unakuta mtoto shuleni, walimu ndo wanagundua kama mtoto anafanyiwa liwati. Akibana mtoto na kuuliza, mchezo huu umeuanzia wapi? Nyumbani. Nani? Mjomba, baba mdogo ambaye wanalala naye chumbani pamoja. Wewe mama unajua huyu ni kaka yangu, baba anajua huyu ni mdogo mdogo wangu, anamuamini na kumpa dhamana ya kumlala na mtoto wake. Lakini kumbe huyo ndo mharibifu mwenyewe namba moja. Kwa hiyo watoto wasilazwe na watu wazima. Watoto wa kike na watoto wa kiume wasilazwe na watu wazima. Unakuta mtoto analala na house girl, dada wa kazi. Dada mwenyewe umeokoteza tu, humjui ahlaki zake, humjui mwenendo wake. Dada mwenyewe dini haijui, hana ibada, hana kitu chochote. Na wakati mwingine hata sio Muislamu, lakini analala mtoto wako wa kinini? Wa Kiislamu. Matokeo yake watoto wanaanza kufundishwa mambo ya ajabu, mambo makubwa wakiwa bado wana umri mdogo. Kwa tuwalinde watoto wetu na mambo haya kwa kuwafata mafundisho ya Uislamu yalivyotuelekeza kuwatenganisha watoto katika malazi. Kama imekatazwa watoto kwa watoto kulazwa pamoja, vipi watoto na watu wazima alafu sio ndugu? Kwa tuwe makini katika hili. Hali ni nini? Hali ni mbaya. Watoto wanaharibikiwa kupita kiasi. Lakini kitu kingine muhimu katika kuwafundisha watoto katika kipindi hiki, watoto wafundishwe kazi za wajibu wao katika nyumba. Wafundishwe kazi za wajibu wao katika nyumba. Mtoto kuanzia miaka 8 anatakiwa aanze kufundishwa kujitegemea. Aanze kufundishwa kufanya mambo yake madogo madogo yeye mwenyewe. Jamani, watu tunaletewa watoto, anakuja kuanza form 1, ana miaka 13, hata nguo yake ya ndani hawezi kufua. Mtoto analetwa shule, mama anauliza, hakuna washing machine? Mwanangu mimi hawezi kufanya nini? Hawezi kufua. Hajawahi kufua. Binti wa miaka 13 hawezi kufua hata nguo yake ya ndani. Hawezi hata kupika chai yake yeye mwenyewe. Hawezi hata kuchukua kitunguu akafanya nini? Akakatakata. Hana anachokiweza hata kimoja. Si kosa la mtoto hili. Kosa la nani? La mzazi. Mtoto anafanyiwa kila kitu na hafundishwi na haelekezwi kujifanyia yeye mwenyewe. Kwa hiyo mtoto wa kike na mtoto wa kiume kuanzia miaka 8 kitanda chake afundishwe kukitandika mwenyewe. Sio anaamka anaondoka tu. Aamke atandike kitanda chake na ukakikague kama kimenyooka. Kama hakijanyooka msimamie akitandike na kifanye nini? Na kinyooke. Watoto wafundishwe kufua nguo zao. Shati jeupe la shule msaidie, lakini hizo nguo nyingine nyingine za rangi afue yeye mwenyewe. Jukumu lako ni kumsimamia, kuhakikisha anajua namna gani ya kuifua ile nguo na kuisimamia kwamba ifuliwe na iwe imefanyaje, iwe imetakata.
Watoto waanze kufundishwa kujitegemea, kujifanyia mambo yao wenyewe. Lakini watoto waelekezwe kutunza na kupanga vitu vyao. Unaingia kwenye chumba, unakikuta chumba kiko shaghala baghala. Akivua nguo anaiacha hapo hapo chini, au anaichukua anatupia pale. Tenga la nguo chafu limetupiwa tu, nguo zimetupwa tu, zimetupwa tu. Chumba kila sehemu kuko hovyo, hichi kimetupwa pale, hichi kimetupwa pale, hiki kimetupwa pale, hakuna mpangilio. Ukiuliza nini? Chumba cha watoto wa kiume. Aliyekwambia chumba cha watoto wa kiume kinatakiwa kiwe rafu nani? Ni sisi wenyewe kutokutekeleza wajibu wetu wa kutengeneza hicho chumba na kukifanya kikawa katika mipangilio mizuri. Watoto wafundishwe, wakivua nguo waziweke mahala pake, hata kama ni chafu, lakini inakunjwa inatiwa ndani ya nini? Ndani ya tenga la nguo chafu. Nguo safi kisha fuliwa, ikunjwe, inyooshwe, ipangwe kabatini vizuri. Watoto wafundishwe kuwa wasafi na kuwa na mpangilio mzuri wa vitu vyao. Wanapokaribia katika balehe, jamani, balehe ina dalili zake, si ndio? Unajua kabisa mwanangu sasa huyu anaelekea kwenye nini? Anaelekea kwenye balehe. Katika kipindi hiki cha kukaribia katika balehe, mtoto wa kike awe karibu zaidi na mama yake, na mtoto wa kiume awe karibu zaidi na baba yake, ili ukaribu huu ukusaidie wewe mzazi kumjenga, kumfundisha na kumwelekeza mtoto wako. Mara kwa mara mtoto akumbushwe kuwa Mwenyezi Mungu yupo na ndiye muumbaji. Ajue kwamba hayo mabadiliko anayoyapitia sio kitu cha bahati mbaya, ni mpango wa Allah Subhana wa Ta'ala kwetu sisi wanadamu, kwamba tunakuwa na katika kukua tunapitia mabadiliko haya na yale. Mambo haya mtoto anatakiwa afundishwe nyumbani na wazazi wake. Kwa hiyo mama awe karibu na binti yake amwelekeze, na baba awe karibu na mtoto wake wa kiume amwelekeze. Katika kipindi hiki cha kuielekea bale, watoto wa kiume wahimizwe kukaa msikitini na kusikiliza darasa. Sio wanazurura zurura tu, wanacheza mpaka usiku mkubwa. Hawakai misikitini, hawakai kusikiliza darasa zinazoendelea wapi? Misikitini. Baba, unakwenda msikitini kwenye darasa, nenda na mwanao, kaa naye. Hasa zile darasa ambazo ziko katika misikiti mingi, baina ya swala ya magharibi na swala ya nini? Na swala ya isha. Katika kipindi hiki watoto wafuatiliwe, wajulikane rafiki zao ni kina nani. Hichi ndicho kipindi ambacho watoto wengi wanaingia katika makundi hatarishi. Kwa hiyo mzazi lazima ujue ni nani rafiki wa mtoto wako nyumbani, ni nani rafiki wa mtoto wako shuleni, ni nani rafiki wa mtoto wako madrasa. Mzazi uwe mfuatiliaji, ujue marafiki. Katika watu wenye mchango mkubwa katika kuharibu watoto ni marafiki. Anakuwa na rafiki mbaya, anamuingiza mahala pabaya. Kwa hiyo mzazi unapaswa kuwa makini kufuatilia nani rafiki wa mtoto. Huwezi kuyajua haya mpaka uwe karibu na nani? Na mtoto. Huwezi kuyajua haya mpaka ujue mtoto wako huwa anacheza na nani, mtoto wako huwa mara kwa mara anatembea na nani, anapokwenda shule anakwenda Na nani, akiwa shuleni mtu wake wa karibu ni nani. Huwezi kuyajua haya kama huendi kutembelea shuleni anakosoma mtoto wako. Kuna wazazi miongoni mwetu haendi shule mpaka aitwe. Au nasema uongo jamani? Huko madrasa ndo hatuendagi kabisa. Hata tukiitwa tufanye nini? Hatuendi. Kuna kikao cha madrasa, wazazi wanakwenda wawili na nusu. Kikao cha shule ndo tunakwenda kwa wingi. Hatujaipa umuhimu elimu ya mwongozo, elimu ya kumjua Allah Subhana wa Ta'ala kwa watoto wetu. Lakini mzazi hutakiwi kusubiri kuitwa shule. Unatakiwa ujipange kwenda shuleni kwa mtoto, ukajue maendeleo ya mwanao kitaaluma, ukajue maendeleo ya mwanao kiakhlaki, ukafuatilie ujue rafiki wa watoto wako ni nani na hao marafiki wana tabia gani. Je, hizo tabia walizonazo zinapendeza zikafaa kuwa hawa marafiki wa mwanangu? Ili iwe rahisi kumwelekeza, lazima kwanza umfuatilie. Kwa hiyo wazazi, sisi kina mama, tujenge utamaduni wa kuwa tunakwenda kutembelea mashuleni kwa wanetu, tunakwenda kutembelea madrasa wanakosoma watoto wetu. Tuwajue walimu wa madrasa, tuwajue watoto wenzao, watoto wanaosoma na mtoto wako madrasa, tuwajue rafiki zake kule madrasa ni kina nani, wana misingi gani, wana akhlaki gani. Utashangaa tu mwanao amekuwa mwizi, kumbe marafiki zake wote ni nini? Ni wezi. Utashangaa mwanao amekuwa ni mvuta bangi, kwa marafiki zake wote ni nani? Ni wavuta bangi. Kuna mzazi siku imetokea dharura nyumbani, mtoto yuko shule, nyumbani kumetokea msiba, hana mtu wa kumtuma kwenda kumtoa mwanae shule kumrudisha wapi? Nyumbani. Akatoka mwenyewe kwenda shuleni kumfata mtoto. Anafika shule anaambiwa mwanao ana miezi 3 hajawahi kufika shule. Ana miezi hajawahi kufika wapi? Na kila siku anavaa uniform na hela ya shule anapewa. Anakwenda wapi? Mama hajui. Anakwenda wapi? Walimu hawajui. Mama anajua mwanangu amekwenda shule, kumbe shule hafiki, anaishia chimbo. Anakaa chimbo mpaka muda wa kufanya nini? Wa kurudi, anarudi nyumbani. Kuja kumfuatilia mtoto, daftari hana hata hili, hata moja.
Hayya 'alal falah.